Sionei haya Injili kwa sababu ni uzima. Hawa waimbaji wametuletea wimbo mzuri jioni ya leo na wanatukamilishia sehemu hii ya nyimbo katika sehemu hii ya kwanza
Hawa Manase wanaitwa Ntagwasa kutoka Itilima,
kule Bariadi.
maeneo ya Simiyu.
Naam, mtazamaji, muda wetu umekwisha, lakini tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Kuna taarifa ambazo tunaendelea kuzipokea. Asante sana Mchungaji Philemon Mswanyama kutoka USA. Yeye anasema kwamba kila siku wastani watu 30 wanaangalia ile Royal Television ambayo inarusha matangazo yetu haya kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook.
Amen.
Lakini kule external jijini Dar es Salaam, mkuu wa mawasiliano Everest Gamba ametupatia taarifa kwamba mambo yanazidi kupamba moto kwa kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Sasa tumkaribishe mchungaji atufungie kipindi hiki kwa ombi, lakini pia kufungua kipindi kinachokuja.
Naam, Mchungaji Barnabas Marco ni mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi pamoja na shule ya Sabato katika jimbo hili la South Nyanza, anakwenda kutupatia ombi la kuhitimisha kipindi hiki.
Mchungaji, karibu.
Asante sana. Niwasihi watu wote tusimame tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Tunakushukuru Baba kwa namna pekee sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi katika mikutano hii ya Ushindi Hatimaye. Tunasema jina lako litukuzwe. Hakika mkono wako haujapungua kwetu. Hakika mkono wako haujapungua katika vituo vyote ambavyo vinaendelea kutusikiliza kupitia vipindi hivi. Baba, jina lako litukuzwe. Tunapohitimisha kipindi hiki na kukaribisha vipindi vingine viendelee, tunawaweka mikononi mwako watumishi wako. Mungu wetu, ukawatumie sawasawa na mapenzi yako. Tukiomba amani na usalama katika taifa letu la Tanzania, endelea kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndivyo tunavyoomba jioni ya leo, tukiamini umesikia, kupitia katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Amen.
Mbarikiwe.
Mwanza mwaka 2017.
Ushindi Hatimaye.
Mwanza mwaka 2017.
Ushindi Hatimaye.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi tangu tulipoachana hapo jana majira ya saa 2, na leo tena ameturudisha tangu saa 11 tukiwa na Abel Kinyongo pamoja na Manase katika kipindi kizuri kabisa ukipendacho, kipindi cha nyimbo mbalimbali ambazo ninaamini zimeleta mguso wa tofauti kwako katika maisha yako, hasa katika siku ya leo ambayo Mungu ametuzawadia.
Hakika huu ni mbaraka wa pekee sana kwetu mchungaji, kwa kupata siku nyingine, kwa kupata wasaa mwingine tena kukutanika katika kanisa la Mungu, kukutanika katika vituo ambavyo ni vituo vya mahubiri. Hakika ni mbaraka sana. Nikualike wewe ndugu ambaye ni siku ya kwanza kabisa kuungana nasi katika mwendelezo wa matangazo haya ya Ushindi Hatimaye. Karibu sana.
Nikujuze tu ya kwamba leo tena tutakuwa na vipindi kama ilivyo desturi. Tutakuwa na kipindi cha Kaya na Familia ambacho kinaletwa na Mchungaji Paul Semba, lakini pia tutakuwa na kipindi cha mahubiri ya Ushindi Hatimaye ambapo Mchungaji David Mbaga leo tena ana jumbe ya tofauti katika maisha yako ambayo itafanya kinyume na vile ambavyo umezoea kuishi, lakini vile ambavyo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Napenda nitambue wasikilizaji wanaotusikiliza kupitia Morning Star Radio. Napenda nitambue pia unayetupata kupitia program tumishi ya TuneIn. Napenda nitambue kwa wewe msikilizaji na mtazamaji unayetusikiliza kupitia YouTube, halikadhalika Morning Star Radio. Karibuni sana sana. Lakini napenda niwakumbushe nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno, ukianza na herufi ya UH ukacha nafasi, unaandika ujumbe wako pale, unatuma kwenda nambari ya 15678, au waweza ukatumia nambari hii ya 0622444944. Tunakupata hapo mubashara kabisa.
Na wakati ambapo tunakujuza vitu kadhaa hapa, Sauti ya Nyikani itakuwa ikisogea hapa kwa ajili ya kutupatia wimbo wa ufunguzi katika siku ya leo. Jennifer, labda tuzungumze kidogo kuhusiana na kituo hichi cha Mabatini ambacho ni kituo mama kinachorusha matangazo haya mubashara.
Naam.
Na pengine kwa wale ambao wako kwenye televisheni zao au wanaangalia sasa, wataona picha na video ambayo inaonyesha kanisa la Mabatini mahali lilipo na namna ile ya jinsi ambavyo kanisa hili lipo. Labda kama una kitu kidogo kuzungumza kuhusiana na picha ambayo itakuwa ikirushwa hewani hivi sasa tunapozungumza.
Kwa wale watazamaji wanaotazama kupitia Morning Star TV, na imani mnatazama picha hiyo hapo, mnaona kanisa la Waadventista wa Sabato Mabatini kwa juu kabisa. Ni kanisa lililopo katika barabara kuu iendayo Musoma upande wa kulia, kituo cha Lango Moja. Watu wamejaa ndani na pia watu wamefurika nje pia, mchungaji, kama picha inavyoonekana hapo.
Na nikujuze tu ya kwamba ni moja kati ya makanisa makubwa sana katika jiji hili la Mwanza, na pengine linaingiza watu takribani zaidi ya 1000. Wanaingiza zaidi ya watu 1000 wamekaa pale na wanafuatilia vizuri mahubiri haya.
Mchungaji, tupende kualika kwaya.
Naam.
Kwaya hii ni Lumala AY. Hawa ni vijana bila shaka.
Naam.
Wanatokea pale kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala, lakini siku ya jana tulikuwa na kwaya ya kanisa ya Lumala. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Morning Star TV, na wewe ambao unatutazama hapa kanisani, vijana hawa wanaingia kwa ajili ya kutupatia wimbo wa kufungua vipindi vyetu mara baada ya kusikiliza na kutazama kipindi cha nyimbo. Ulikuwa naye Manase Rusaka pamoja na Abel Kinyongo.
Tunawashukuru sana wana ATAPE wote kwa namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya mahubiri haya kufanya yawezekane, na namna ambavyo wanazidi kufanya mambo ili mahubiri haya yawezekane. Lakini pia tuwashukuru kanisa la Mabatini, wale ambao wameshirikiana na wana ATAPE kutoa fedha zao, michango yao na mali zao, ili tu kwamba mikutano hii iwezekane, mtu mmoja mahali fulani, watu fulani waweze kuokolewa. Mungu awabariki sana wadhamini wa mikutano hii.
Pamoja na hayo mchungaji, siku ya leo nipende kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmetoa michango yenu ya kusaidia wahitaji katika hospitali ya Bugando. Hivi leo kanisa la Mabatini pamoja na mchungaji Mbaga walikuwa pale katika hospitali ya Mabatini kwa ajili ya kutoa vile vifaa ambavyo mlichangia watu wa Mungu pale hospitali waweze kupata huduma.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana.
Ninaamini kabisa kwamba wagonjwa waliokuwa Bugando wamebarikiwa kwa huduma yenu, na Mungu ajuaye kuwabariki watu wake atazidi kuwabariki sana kwa huduma ambayo mmekwisha kuifanya katika hospitali ya Bugando. Na hata hivyo, wagonjwa wanaotazama hapa hospitali za Bugando, hospitali yetu ya Pasiansi, hospitali ya kule Kigoma, wote katika siku ya leo tunawaombea heri kwa Mungu ya kwamba awaponye, nanyi mtoke muendelee na shughuli zenu kama ilivyokuwa desturi yenu.
Amina. Tubarikiwe na kwaya ya Lumala AY kwa wimbo wao.
Karibuni.
Kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona. Hakuna sababu ya hofu wala huzuni moyoni mwangu, kwani Bwana Imanueli alipigwa ili tupone. Hakuna sababu ya hofu wala huzuni moyoni mwangu, kwani Bwana Imanueli alipigwa ili tupone. Alilipa deni kwa kifo chake Kalvari, kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona. Alilipa deni kwa kifo chake Kalvari, kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona. Alifanywa jasho la damu la bubujika ubavuni, kachomwa mkuki ili sisi tuokolewe. Alifanywa mdhambi kwa ajili yetu, jasho la damu la bubujika ubavuni, kachomwa mkuki ili sisi tuokolewe. Alilipa deni kwa kifo chake Kalvari, kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona. Alilipa deni kwa kifo chake Kalvari, kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona. Alilipa deni kwa kifo chake Kalvari, kwa kupigwa kwake kwa dhambi tumepona.
Kwa Yorodani kuna jambo gani? Yesu naye aliandamana Yorodani, kumbe kulikuweko Yohana akibatiza. Alibatiza kuzamisha
Mwili wote
mwili wote ndani ya maji, naye Yesu alibatizwa
na Yesu kielelezo,
kielelezo kwetu sisi.
Yohana
Alibatiza kuzamisha
mwili wote
mwili wote ndani ya maji,
na Yesu
naye Yesu alibatizwa
kielelezo,
kielelezo kwetu sisi. Wengi leo wabatizwa kuchapwa viboko, kuruka motoni, udanganyifu wa Mungu, kunyunyizwa maji kichwani si ubatizo, kupita chini ya bendera si ubatizo. Alibatiza kuzamisha
mwili wote
mwili wote ndani ya maji,
na Yesu
naye Yesu alibatizwa
kielelezo,
kielelezo kwetu sisi.
Yohana
Alibatiza kuzamisha
mwili wote
mwili wote ndani ya maji,
na Yesu
naye Yesu alibatizwa
kielelezo,
kielelezo kwetu sisi. Na wewe leo uandamane naye Yesu, kubali ubatizo wa kuzamishwa maji. Ubatizo mmoja, tumaini ni moja. Kubali ndugu, maandiko ndivyo yasema. Alibatiza kuzamisha mwili wote ndani ya maji, naye Yesu alibatizwa
na Yesu kielelezo,
kielelezo kwetu sisi.
Yohana
Alibatiza kuzamisha mwili wote ndani ya maji,
na Yesu
naye Yesu alibatizwa
kielelezo.
kielelezo kwetu sisi.
Mwanza mwaka 2017.
Ushindi hatimaye.
Ushindi hatimaye.
Mwanza mwaka 2017.
Tuwashukuru kwaya Lumala AY, lakini pia tuwashukuru Sauti ya Nyikani kwa nyimbo zao ambazo zinatusogeza karibu na Mungu. Mungu awabariki sana.
Amina. Napenda nitambue wasikilizaji na watazamaji walioko kule vituoni. Bwana wabariki sana, na tunaendelea kupata michango yenu ya message kuwa mpo mubashara pamoja nasi, na watazamaji walioko hapa kanisa la Ushindi na wako mubashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi. Naam, mchungaji.
Huyu anasema tunapata vizuri na tunabarikiwa na masomo yanayofundishwa na mtumishi wa Mungu. Jana tumebatiza watu 6. Huyu ni mkuu wa huduma Rugata SDA Church Kome Kisiwani. Mbarikiwe sana.
Kuna huyu anasema tunawapata mubashara kabisa, ni mwinjilisti Fares Kitula, kanisa la Migombani, Mtoa Mbu, Manyara. Bwana akubariki sana.
Huyu anasema katika kituo cha Kibande na Karemara jumla watu 9 wamebatizwa hii leo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni mchungaji David Odindo.
Watu 10 kesho wanabatizwa kanisa la Mjini Kati SDA Nansio Ukerewe, kituo cha mahubiri mtaa wa Sungura, na tumefungua kituo na watu 70. Tunabarikiwa sana. Anaitwa Egata, katibu wa mawasiliano.
Busega wanasema wanatupata vizuri, lakini pia Felix Doctor anasema wanapata vizuri pale Mpanda Katavi. Huyu anasema fundisho ya jana linipa faraja sana, naomba mniombee na tatizo la kukata tamaa. Ni Dennis Babili wa Busega Simiyu. Tunasema Mungu akutie moyo, usiwe mtu wa kukata tamaa, jipe moyo, maana ni ushindi hatimaye.
Amina, ni ushindi hakika. Kuna huyu anasema kituo cha Mwalimu Boniface Ima tumefungua na wanafunzi wa darasa la 7, watu 25 wanaomba waombewe, kwani bila Bwana hawawezi.
Huyu anasema mtaa wa Busocha jana anabatiza watu 31. Mungu awabariki sana mtaa wa Busocha.
Kuna message nyingine hapa. Huyu anasema anaitwa Salvatori Misangu kutoka Kahama, ushindi hatimaye ni mzuri. Huyu ana ombi la kupata CD. Mwingine hapa anasema, message nyingine hapa inasema kuwa ana kanisa la Nansio kituo cha Kenonzo tumefungua na watoto 40 na watu wazima 30, jumla watu 70. Kesho tutakuwa na ubatizo. Ni mkuu wa huduma Jovini Machum. Bwana akubariki sana.
Tunawapongeza TUCASA ambao wanasema chini ya mchungaji Nuhu Suleiman Nuhu wako tayari kubatiza watu 30. Wamejitoa tena kwa mara nyingine kwa wanaobatizo mwingine wiki hii. Mungu awabariki sana watu wa TUCASA.
Amina. Huyu anasema anaitwa Steven Isaya, tunawapata vizuri katika kituo cha Nyambiti kwa Ngeleja. Mungu awe pamoja nasi.
Rafiki yangu, kumbuka tu ya kwamba tunaelekea miisho kabisa ya mikutano hii ya ushindi hatimaye. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, na pengine tutakuwa tumebakiza siku chache sana kufikia siku ya kilele, siku ya Jumamosi. Lakini hata hivyo bado kuna mafundisho ya kukufanya uelewe ya kwamba Mungu amekusudia ushindi hatimaye. Na leo tena mchungaji Paul Semba yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia katika mafundisho ya kaya na familia.
Amina, tubarikiwe na mchungaji Paul Semba.
Karibuni nyote.
Ni waalike tena jioni ya leo, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii njema, umetukutanisha tena miguuni pako, tusikie sauti yako. Tubariki kwa neno lako, uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu vikawe dhahiri kwa kila msikilizaji na mtazamaji wa vipindi hivi vya Ushindi Hatimaye. Tutakase na utuweke huru, maana neno lako ndiyo kweli. Asante kwa kuwa nasi na kutubariki katika jina la Yesu, amina. Habari za jioni. Hamjambo. Karibuni tena kwa mara nyingine katika vituo mbalimbali mnapoketi na kutazama na kusikiliza mfululizo wa mada zetu, ufunguo wa ushindi, familia na uchumi. Jioni ya leo itakuwa somo ambalo linaweka msingi kwa siku chache zilizoko mbele yetu, mtazamo wa uchumi. Tunaenda katika masuala haya ya uchumi. Mungu ana ujumbe kwa ajili ya uchumi wa familia. Mungu ana ujumbe kwa ajili ya uchumi wa jamii. Mungu ana ujumbe kwa ajili ya uchumi wa taifa. Ana ujumbe kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Biblia ni kitabu kitakatifu, kitabu cha kale kabisa ambacho hakihitaji maboresho. Maajabu yake ni kwamba kinabadili maisha ya watu. Kanuni za maisha ya mwanadamu zinapatikana katika neno lake. Ni kitabu pekee ambacho pamoja na miaka zaidi ya 3000 tunaelekea tangu imeanza kuandikwa 3500 mpaka leo, ni kitabu ambacho hakina maboresho, hakihitaji kurekebishwa. Ndio maana imebaki kuwa Biblia na Biblia pekee. Ina siri za maisha, siri za wokovu, siri za mafanikio. Inajua mwisho wako na mwisho wangu. Inakupatia tumaini na namna ya kuishi katika sasa na hasa uzima wa milele. Historia yote ya dunia imetajwa katika Biblia. Nini kinakuja kesho? Biblia inasema hivyo. Isikilize Biblia, isome Biblia, iamini Biblia, Itakuweka huru na itakutakasa. Hebu tuone mitazamo. Wanadamu wanayo mitazamo mbalimbali juu ya uchumi. Ili tuweze kuisikiza vizuri Biblia, ni vizuri tukajua wakati fulani tuna jaribu kubwa sana la kuwa na mtazamo, na wakati fulani mtazamo huo unakuwa tofauti kabisa na mtazamo wa Mungu. Tutaenda kuangalia baadhi ya mitazamo ambao wanadamu wanaweza kujikuta wanao juu ya uchumi, na halafu tutaangalia pia Mungu anaelewaje juu ya uchumi, na ndipo tuweze kuona amefanyaje kwako na amefanyaje kwangu. Mungu anataka tuweze kuelewa hivyo. Hebu tuanze na mtazamo upande wa mwanadamu. Mwanadamu anayo maswali, anauliza, je, hii ni haki? Hii ni haki? Mtazamo wa uchumi kwa mwanadamu, anapoangalia kulia, anaangalia kushoto, anaangalia mbele, anatafakari nyuma, unasikia mtu anasema moyoni, hii ni haki kweli? Hii ni haki? Mbingu inataka itusaidie, Mungu anataka atusaidie tujue ni haki ama si haki. Tutasoma mafungu takribani kama mawili kutoka kitabu cha Ayubu. Halafu tutaenda tuangalie, kwa sababu miongoni mwa wanadamu waliokuwa na mitazamo tofauti kabisa na Bwana wametajwa pia katika Biblia juu ya uelewa wa uchumi Mungu anavyofanya kwa watu, na huenda ukawa na maswali kama hayo. Fungua pamoja nami Ayubu sura ya 21, halafu tusome mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Ayubu 21 mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Halafu tutaenda Ayubu sura ya 12. Hebu tuanzie Ayubu sura hiyo ya 21. Tazama Ayubu sura ya 21, na hapo ndipo tutaangalia mtazamo unaanza kutajwa kabisa, na huyu sio mtu mwingine, anaitwa Sofari. Hawa ni marafiki zake Ayubu. Mmoja anaitwa Elifazi, mwingine anaitwa Bildadi, mwingine anaitwa Sofari. Hawa walikaa naye mjadala muda mrefu sana, na hili ni jibu ambalo Ayubu analitoa kwa Sofari katika sura iliyotangulia tu ya Ayubu sura 20. Sofari alikuwa na madai